Kwa majina naitwa Mafisango, mzee wa kazi na mhamasishaji wa tawi la Simba mkoa wa Ruvuma. Unapozungumzia dabi, dabi halitabiriki. Dabi yoyote anapotea. Ukimwini mwenzako tayari mtu anakufa. Lakini kwa sasa hivi hapa Simba eti kwa sababu jinsi ilivyo vile mpira wanaocheza ule, kusema afu unamchukulia tu kwamba yeye ni underdog. Rahasha. Mjomba, ila hapo au watangazaji mnaomba tumlisahau kwanza. Kwa sababu tarehe 28 shughuli itakayofanyika pale CCM Kirumba Mwanza, hakuna atakayeamini. Sikufichi, shughuli itakayofanyika CCM Kirumba. Sawa, Yanga wao wanasema sana. Sasa mimi hapa nakupangia lineup ya klabu ya Simba. Nikamwambia mimi nakupangia lineup ya klabu ya Simba. Nikamwambia namba 1 nampeleka Aishi Manula kama kawa. Fullback ya kulia Show me the way, Shomari Kapombe Baba Esther. Tunaonayemfahamu, jina tunalomfahamu. Namba 3 Zimbwe. 4 atasimama mzee wa kazi, Mlingoti chuma, bendera chuma, Faza Onyango. Nambari 5 atasimama kama kawaida yake, Henoki Inonga Baka, mzee wa kuslide. Nambari 6 ikiwezekana atasimama Sadio Kanouté au atasimama Mzamiru Yassin, kwa sababu bado hatujapata feedback ya Jonas Gerald Mkude amefikia wapi mpaka sasa. Alafu nambari 7 tunampeleka yule yule Dogo Sakho. 8 katikati namtia Maestro. 10 na mwakata John Bocco, kwa sababu mzee babu lazima kwa heshima yake hitifaki izingatiwe. Namba 10 hapa tunamtia Kratos. Sio unanipata? Ingawa kuna hitilafu kidogo kidogo, lakini kwenye kila jambo ina nzani nitakaa sawa. Namba 11 nampeleka dogo Kibu Dennis. Yaani yule mtoto muda wowote na saa yoyote anakubadilisha matokeo. Sasa utaniambia vipi Simba mbovu hiyo?
Wao wanasemaje? Yanga imewaka kweli kweli, huyo Mayele anafunga, wanasema na safari atafunga mpaka shule.
Umwako, labda nikuulize swali moja. Kama kweli unavuta kumbukumbu yako, mchezaji wa kwanza kabisa anakuja Tanzania na akaichezea Simba na Yanga na akaanza kutetema, unamjua? Yaani Mayele hana lolote. Kwa hiyo mimi nakwambiaje? Sasa wewe kama unashindwa kumfunga Mbeya Kwanza, alafu unamfunga kwa shida shida, hiyo forward. Naomba tu uniambie kwamba mechi gani Mayele Fiston kafunga hat-trick.
Sasa si ndo wanataka kumpiga mnyama hiyo hat-trick.
Mimi nitazaliwa kwa mara ya pili. Wallahi nakwambia kama Mayele atafunga hat-trick kwa Simba Sports, eti kisa Simba mbovu, mimi nahama mji huu au nitazaliwa kwa mara ya pili. Na mimi nakwambia kama nakuhakikishia Yanga mimi pana naenda kumuua. Wasifikirie hivyo. Afu sisi Simba tuna akili ujue. Afu sisi Simba tuna game plan. Tumecheza mechi mbili mfululizo. Nadhani kocha wao Nabi alifululiza zote mechi kwenda kuangalia. Nasreddine Nabi alienda kuangalia mechi ya Azam na mechi ya juzi alikuwepo. Sasa kwa kujua kabisa Simba jinsi alivyokuwa amecheza mpira wake kwa kiwango cha chini, yani alidrop kwenye uwezo wake tunaofahamu sisi Simba, wakajua tayari kwamba biashara imefanya nini? Imeisha. Leo nakuhakikishia mtangazaji Mzaina, nakuambia kabisa kwamba Yanga hii mechi hachomoki.
Bwana we.
Si unanielewa? Kwa hiyo Yanga na ni sawa mwanamke hajawahi kupata ujauzito. Maana anapokuja kupata ujauzito, yani yeye anatembea kwa night dress mbele za watu, nguo ya kulalia unatembea mbele za watu. Labda nikwambie kitu kimoja. Yani Yanga mpira wake uliobaki na kucheza ndani tu. Yani yule na ni sawa kijijini, sio unasikia wasema hata kama ukoga mjini uendi, ndio sawa na Yanga Afrika. Yanga, naomba uniambie mtangazaji, unamwona mwana Simba mwenzangu mwingine anakuja. Si umecheki huko nyuma? Asante sana. Musi, naomba usogee hapa mdogo wangu. Yanga, naomba uniambie kwa mara ya mwisho lini ameweza kuqualify kwenye hatua ya nusu, hatua ya robo finali. Naomba uniambie.
Tunasahau kidogo sasa hivi.
Yanga Afrika toka imeanzishwa, kwa sababu mimi ndo timu pekee nilianza kuvaa viatu. Mimi ni timu pekee nilianza kuvaa jezi nchi hii. Si unanielewa? Yeye kama yeye nakutana naye ananiambia nivue viatu. Si unanielewa? Mimi nasemaje kwamba Yanga Afrika hajawahi kufuzu hatua ya robo finali. Mimi nitatembea hapa mpaka na mtumbo kwa mguu nyumbani kwangu naenda. Simwachi salama. Atake asitake, ale asile, aende chooni asiende, anywe maji asinywe, kifo kinamhusu.
Msimu ndo unakwenda mwishoni huo. Kwa mfano ukitazama kikosi cha Yanga season ijayo unasema huyu akija Simba patapendeza, unamuona nani?
Na mimi kwa Yanga pale siwezi kumchukua mchezaji wa aina yoyote kwa sababu wachezaji wa Yanga kwa mfano kama ukimzungumzia Lydia Ucho, pancha. Ukinizungumzia Juma Shabani, pancha. Ukinizungumzia sijui nani huyu Fiston Kalala Mayele. Mayele hana lolote. Sijui unanielewa. Yaani ukiniambia tu ni Fiston Kalala Mayele na George Mpole, mimi namchukua George Mpole kwa sababu dogo ni mtamu.
Ah, sio kweli ba.
Wallahi nakwambia. Kwa sababu George Mpole kazi aliyofanya mwenyewe unaiona. Mayele kama kweli striker, dogo alikuwa kwenye goli 7. Mayele yupo kwenye 10. Si unanipata? Lakini dogo huyu dogo Mpole kakorofai kaweka kwa hali na mali kamzidi. Nakuuliza swali. Leo Mayele kupumulia mirija? Nikuulize swali. Kwa sababu kila mtu anapewa penalti. Yaani ile kumpa penalti apige ili aweze kufanya nini? Aongeze idadi ya magoli. Mtu anapiga penalti mpira watu wameenda kuokota shule ya Tanga. Sasa forward wewe mwanangu.